Wewe Justin, umefuata nini?
Anzisha.
Umefuata nini?
Shemeji, nisikilize, naomba tafadhali.
Naomba utoke nje.
No.
Toka nje bwana.
Naomba nisikize tafadhali. Nisikize kwanza. Please. Tafadhali. No. Usiniogope tafadhali.
Wewe Justin.
Nisikilize.
Wewe toka nje mimi nioge bwana. Hebu toka nje bwana mimi nioge.
Nisikilize basi. Nisikilize.
Toka mimi nioge.
No.
Basi basi wewe. Wewe basi. Toka nje. Basi toka. Basi oga wewe. Oga wewe basi. Toka bwana nitoka. Hivi unanifuata mimi hadi bafuni? Wewe Justin, mimi ni mke wa mtu. Ina maana ungetuni, yani hujiheshimu.
Sawa, anatoka. Unasikia anatoka.
Mimi si shemeji yako wewe.
Elewa.
Kumbe
Naelewa. Okay. Listen, sweet.
wewe unafikiri hivi mume wangu akikuta hapa mimi atafikiria.
Hawezi kukuta.
Akikuta hapa mume wangu anafikiria nini?
Nisikize basi kwanza, nisikize basi mimi nataka.
Justin, jiheshimu. Kama wana haki zako unaongeza unaona hakutoshi uanze kuingia hapa kwenye wake za mimi sitaki.
Najiheshimu. Unajua nini? Sikiza.
Niheshimu na kuheshimu kama shemeji yangu, unaniheshimu kama shemeji, sitaki kabisa.
Naelewa.
Unanifuta bafuni. Lini wewe?
Sikiza.
Justin.
Wewe unapata nini huko?
Unakuja mpaka ndani.
Hebu twende nje.
Nimekufuata wewe.
Wewe utumia akili gani? Twende nje.
Piga kelele.
Okay, fine.
Justin, piga kelele.
Okay, fine. Okay, fine. Listen me. 1 minute, all right? Listen me.
Na nani? Wewe kidogo kwa bafuni. Unaumwa nini?
Niachie.
Unataka kuvunja ndoa yangu au? Hebu nenda huko.
Na kupigia simu zangu haupokei, na kutumia message haujibu. Unadhania mimi ningefanyaje?
Ndio nipate mpaka nyumbani.
Eh, nimekuja.
Sasa wewe naona leo sasa za ndani zimefika. Wewe niache, niache bwana, niache, niache.
Tulia basi.
Na niache. Kila siku tunaangalia. Hebu niache. Niache bwana. Yaani leo nakwambia nitaamua mimi ni nani?
Brother. Vipi? Ah, sasa ni mitihani ndugu yangu. Kuna mwanamke mmoja bana anaitwa Sukita, ananifuatilia fuatilia sana ndugu yangu.
Jamaa alifuata mpaka nyumbani?
Eh bana, yani anafanya mpaka maisha yangu yanakuwa yani mpaka nakosa amani kwenye ndoa yangu kwa ajili ya yule mwanamke.
Yeye amekwenda wapi?
Wako mikimbizano ameenda hivi.
Ah kaka, hapana. Inabidi ufuate na wewe. Kinaweza ikamkuta kitu kibaya huko.
Choka ndugu yangu.
Nenda kaka. Jambo ni kubwa hili.
Haina shida, nimekuelewa ndugu yangu.
Eh.
Yaani huyu Sukita naona sasa hivi kashafikia sasa kunipanda kichwani. Yaani leo kitakachokuwa leo najua. Sukita! Sukita! Wa Sukita! Sukita, toka nje, toka nje.
Nani wewe?
Nimechoka mimi kila siku wewe tu umekuwa nani? Umekuwa kama nani wewe?
Nini tatizo?
Namtaka Sukita. Sukita mwambie aliko atoke hapa na shida naye. Atoke haraka sana. Na muhitaji yani akiwa nikiingia humo ndani nitapata kesi.
Hebu njoo kiustaarabu.
Mimi namtaka Sukita. Wewe ndio Sukita?
Naomba nielewe. Huyo mtu hapa katoka hapa nusu saa saizi. Halipo simjui. Kwa hiyo unaponipigia kelele mimi napumzika humu ndani.
Usinichezee mchezo. Sukita amenikimbia nyumbani kwangu, alikuwa anaongea na mume wangu. Nimewafuma anaongea na mume wangu afu namuita ananikimbia mimi. Mimi sikimbiwi.
Alikuja kwako.
Yaani mimi sikimbiwagi ovyo. Namtaka Sukita leo. Yaani nakwambiaje?
Usio na pesa kama hiyo. Mimi mwenyewe
Kumbe ni kama unijua vizuri, kumbe
Amani jamani, amani, amani,
najua yenu vile vile.
hunijui.
amani, amani. Taratibu jamani. Kulikoni?
Kwa nini unataka kujifanya hakuna, yaani kabisa hakuna unachokijua, si ndio? Au unajisahaulisha, unajizima data?
Sasa ukisema mimi najuaje masuala hivi?
Naomba nisikilize kwa makini. Hili tatizo lote wewe ndio sababu.
Kwa kipi?
Hauna adabu na mke wa mtu. Nimekukuta mara ya kwanza, mara ya pili. Kipengele. Jiangalie kipengele. Umesikia bwana? Sisi wote ambao tunaheshimu wake zenu. Unafikiri sisi wanaume?
Kwa hiyo unauliza nini kwa mfano? Yaani unajifanya hakuna unachokijua kinachoendelea, si ndio?
Eh?
Ule ulikuwa unasema na siku mlikuwa mnaongea nini?
Sasa mimi mnanishambulia, mnanilaumu.
Lazima, kwa sababu yote ni wewe. Leo mkeo kamshuhudia kabisa anakuja kwako. Wewe kipengele wewe. Wewe. Naomba jiangalie sana wewe.
Hebu nyinyi bwana, bwana wewe kisema wewe.
Haya yote sababu huyu. Wewe tatizo lako ni mwanamke, hauna akili, mpumbavu.
Ukitaka ukorofi mimi nakwambiaje? Mimi ni mkorofi zaidi yako wewe na mwanamke wako tena mimi hamshinda mwanamke wako.
Mke wangu, mke wangu. Sasa tukishafikia hatua
Umeona bwana?
Unanikusaje kwa nini?
tunagombana namna hii tutaelewana.
Mpumbavu.
Unanisubutu je kunipiga?
Tusishe sauti kwanza.
Basi
Unajua vizuri wewe.
Tuongee kistaarabu.
na nini naongea nini?
Mgengezi, tuongee kistaarabu.
Kuna ustaarabu gani hapa?
Tusianze watu mke wangu taratibu.
Kuna ustaarabu gani? Yaani mimi leo liwalo na liwe. Niko
Sawa.
Basi mimi
tayari kwa chochote. Yaani mimi kama polisi leo nalala
Sasa
no,
polisi. Mimi
tukilumbana tutaelewana.
aha.
nimeshachoka nakwambia Kipengele, mimi nimechoka.
Naomba mimi niamue.
Mimi leo weka
Wewe nenda. Kwa mimi.
Hivi hivi wewe. Umpeleka wapi mke wangu? Mke wangu alivyonona hivi unampeleka wapi?
Wewe usimuone mke wangu mimi mzuri.
Wewe mke wako kibaubau unampeleka wapi?
Mimi namchukua huyu.
Wewe angalia wewe. Toroke mke wangu. Wewe mke wako kibaubau unampeleka wapi? Wewe ndivyo mlisa amenona mke wangu.
Unaacha upumbavu hapa.
Wewe vipi wewe?
Shati ya nuku. Toka nje.
Washenzi watupu tu nyinyi.
Wewe mke wangu unaona wazimu nini?
Nendeni zenu.
Wewe wewe.
Sikiza kwambia ni kenda. Huyo Sukita akija huyo mwanamke wako.
Wewe.
Huyo mwanamke wako.
Ah, twende.
Sasa yeye mwana kashindikana, mwambieje mimi ndio Lisa.
Nyinyi wote wamoja.
Sasa kama amewasha moto, sikawasha moto. Hey, mimi nitauzima bila maji.
Wewe na Sukita wote mara watupu.
Halafu sasa najua rangi yangu moja, atajua rangi yangu ya pili ni rangi gani. Yes, mshazi.
Nenda bwana.
Mimi ni mshazi, yani mimi nitamuonyesha.
Mke wangu basi mke wangu.
Yaani mpe onyo, mpe taarifa.
Wewe umetaka bwana.
Siku nikija hapa,
Wewe kipengele wewe.
Wewe umetaka mwenyewe.
bwana mkada una
Mambo gani?
Wote nyinyi washenzi watupu nyinyi.
Wewe mke kibaubau. Unafanya mke wewe una wazimu kweli wewe. Twende mke wangu bwana.
wewe, hebu nyumbani.
Twende twende.
Na usiku unataka wewe, umetaka wewe.
Sawa nimekuelewa.
Na mimi siku kwa mtoto sio na maita yangu kutoka.
Mwangalie kwanza. Wewe mwewe kweli.
Nendeni kwa washenzi.
Twende wapi bwana?
Yaani hayo tu umetaka wewe kwa sababu wewe ndio yule mimi nishakataza na yule Sukita lakini hunielewi. Sasa hicho ndio ulichokuwa unakitaka. Si umeshafaidika sawa. Yaani wewe mwanamume nimechoka kabisa kuongea. Tunazalishana vipi? Si unataka vipi?
Da.
Ah, umefurahi.
Yote mkingezi haya.
Umefurahi.
Sijafurahi mimi nimefanya kitu gani mke wangu.
Furahi wewe. Maana ulikuwa unanielewa, usingekuwa unafanya haya kila siku mimi naongea. Haya haitoshi. Kabisa ni jinsi mlivyo na dharau. Mwanamke wako anakufuata nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Halafu kabisa na wewe huna hata uoga wala wasiwasi unaenda kuongea naye. Na leo ninakwambia, yani ningemkuta pale.
Mke wangu, mke wangu.
Nakwambiaje sasa hivi ningekuwa mimi niko jela, alafu yeye yuko Muhimbili.
Tusikilizane basi mke wangu. Wewe unaongea sana kama chiriku.
Yaani pale ningemkuta pale, asingenikimbia. Mimi sasa ningekuwa niko jela, yeye yuko Muhimbili. Yaani yeye mochari, mimi niko Segerea.
Ah basi ongea mpaka asubuhi basi.
Sio niongee mimi, yaani mimi nimechoka, nimechoka kila siku hilo swala moja, kwa nini swala moja kila siku?
Ndio nisikilize basi.
Siwezi kusikia mimi nishachoka. Kwa sababu tunataka yaani sasa hapa ndani ishakuwa ni kelele Sukita Sukita yuko midomoni mwetu. Kila siku Sukita ni nani? Sukita ni nani? Yaani hatuishi midomoni.
Tusikilizane. Mke wangu tusikilizane. Huyo Sukita mimi sikumuita hapa nyumbani. Sikumuita kabisa mimi mke wangu. Nashangaa sasa katokea wapi kaja.
Eti sijamuita. Kwa hiyo mimi ni chizi sina akili. Yaani mmekaa kabisa unaongea mwanamume wa mtu. Halafu kabisa huna hata uoga nyumbani kwako. Unakaa unaongea na mwanamke mwingine. Yaani nakwambia tena nina hasira.
Ah, mke wangu.
Yaani kabisa naona kuna yaani kuna kitu cha Mtu kinanijia.
Sasa Sasa mashauri unapandisha kama ndio nini sasa hivyo?
Mimi nakwambia yani kabisa na vitendo vya kumuua mtu, yani najiona sasa nina hasira kuua mtu.
Nimeshakwambia mimi sikumuita hapa wewe Sukita.
Na yule Sukita kama mwaka huu nisipomtoa utumbo yule, sio mimi Lisa. Hazijui hasira zangu vizuri yule. Yaani hanijui.
Wewe mwanamke wewe.
Ha, mimi kwenye swali yani
Mkali kama simba. Jengi ilikuwa ndo umenifumania ingekwaje?
Naona kabisa ni kwanza kichwa kina. Yaani naona kabisa hapa nini hasira zangu zimeshapanda.
Ah. Hey, usiwe hivyo mke wangu bana. Sometimes nataka tusikilizane. Wewe ni mke wangu.
Hata kama kumbe unajua ni mwanamke wako, kumbe unalijua hilo kama ni mimi mwanamke wako. Sasa kwa nini hunipi heshima kama mwanamke?
Heshima gani unataka nikupewe tena?
Kumbe unaona dharau, unaona ni sawa?
Sijakudharau mimi. Mimi sikumuita yule mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke anapita nyumbani kwako, halafu unaongea naye mimi nasikia.
Ah.
Halafu bado mke wangu mimi nakuheshimu.
Sasa mke sikiliza.
Unaniheshimu kitu gani? Heshima iko wapi?
Mke nisikilize basi.
Kumbe.
So
Sasa vipi mume wangu, naomba niingie ndani bana, mimi naogopa.
nini tatizo?
Mimi kwanza nikapumzike.
Uingie ndani. Nini tatizo?
Naomba niingie. Mume wangu leo nimekutana na panyarodi bana, naomba.
Unasema? Unaniongopea mimi? Unaniongopea?
Nisikilize kwa makini. Yule amekuja, sawa? Ujio wake mimi sijui. Amenikuta, tumesalimiana. Haya, mimi umenikuta chumbani tumekumbatiana, unakuwa na mawazo ajabu ajabu mke wangu.
Kwa hiyo mimi mpaka nimekuta chumbani kumbe unalijua. Yaani nimekuta chumbani nimekumbatiana. Ndio unaona kwamba mimi tayari hicho kitu kimeniuma. Kwa hiyo pale kusimama na kuongea ina maana hicho kitu mimi nikione kama cha kawaida. Si ndio unavyotaka wewe? Nisema mume wangu, wewe ni mwanamume wa mtu, ifikie tu hebu jiheshimu.
Aha.
Ujue nini unafanya.
Najiheshimu pia. Najiheshimu mke wangu.
Kila siku Sukita iko mdomoni, kila siku Sukita iko mdomoni. Unataka nini?
Sasa mimi nafanyaje? Nikamfunge baharini kwa au?
Kwa nini usiache? Kwani wewe ukimkatalia na kwani usimkatalie?
Wewe umesikia kitu gani? Umesikia kitu gani? Kaongea kitu gani kwanza?
Nimesikia kitu gani?
Eh.
Kwa mimi ni chizi. Sawa.
Ah.
Mimi wewe yani mimi sina akili. Wewe ndo unazo.
Ishi.
Ila mimi nakwambiaje? Nakwambiaje huu mwisho utakavyoendelea, huu mwisho utakavyoisha huu.
Alafu mke wangu, wakati naingia nilisikia sauti chooni. Tena ni wewe ndio ulikuwa unaongea ongea chooni. Eh. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani?
Wewe unafanya hiyo mimi?
Basi, basi,
Nitakuja kukuua mimi ujue wewe. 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 Wewe.
sijafanya kitu.
Wewe.
Basi, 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 basi.
Unaniongopea? Unaniongopea?
Kwani nimefanyaje mume wangu kweli?
Unaniongopea?
Lione, mwanaume gani ambaye shenzi tu wewe?
Fungua. Fungua. Fungua.
Mwanaume una roho mbaya sana wewe. Utasema unampiga mwanaume mwenzio.
Fungua nimekwambia fungua.
Sifungui, nakwambia wewe mshenzi sana wewe.
Nitakuja kukuua.
Nakwambia sitakusamehe.
Mbavu. Unaniletea malaya mimi.
Nimekufanyaje sasa mpaka unitukane hivyo? Nimekufanyaje?
Hebu fungua.
Sifungui. Nakwambia sifungui. Sifungui nakwambia.
Fungua.
Mwanaume hata una huruma na mwanamke unanipiga kama mwanaume mwenzio. Hiyo si roho mbaya hiyo.
Nitakuja kukuua. Masiala, nitakuja kukuua kweli. Hebu fungua.
Sifungui. Sifungui mume wangu, nakwambia sifungui.
Yaani
Eh.
sasa unajua kuna wakati mtu tu unakuwa na stress yako kichwani yamekuchanganya, unaamua tu kuimba kujiburudisha mwenyewe.
Wewe siku hizi mke wangu anafanya mazoezi ya kuimba chooni, si ndio? Eh? Chooni, mtu unaimba chooni. Alafu unasema una stress. Mke wangu.
Sasa kwani kuimba bafuni ni yaani mtu huwezi kuimba bafuni au? Ndio.
Kwa hiyo mazoezi ya kuimba siku hizi mke wangu anafanya chooni. Au sio bana? Haya.
Mtu hata usiimbe, mimi niko naimba zangu peke yangu hamna.
Hasira tu kama gogo. Ndoto ugomvi tu. Tuishi kwa amani undani kila siku sisi Sukita sio nani sio ah.
Si unataka wewe mwenyewe?
Nimeitikia wito wako wa ghafla. Yaani kiasi kwamba umenishtua.
Usijali Zesti. Ni kweli wito huu ni wa ghafla, lakini mimi naomba usistuke. Sawa sawa eh? Kuna sehemu niliapply kazi, sawa sawa. Lakini wamenirudishia majibu kwamba ile dili la kazi limetiki. Kwa hiyo natakiwa kwenda kufanya kazi sasa.
Wow. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Ni jambo zuri kwa kuwa nimepata ajira, nitakwenda kuingiza kipato, lakini pia sehemu nyingine naona kama kuna vitu vimepungua kwa sababu nimepata kazi nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo muda mwingi nitakuwa sipo na wewe.
Unajua hilo ni jambo zuri. Japo nilijua rafiki yangu wa muda umekuja tupate kufarijiana mambo mawili matatu. Ila sio mbaya. Nakutakia tu kila la heri.
Basi usijali. Lakini pia ninapoondoka, na imani kuna jambo mimi nimeshazungumza na wewe. Sasa na imani lile swala utakuwa unalifikiria, unaliweka sawa, na pindi nitakaporejea basi nitakuta kila kitu kiko sawa.
Ila kufikiria ni sawa, lakini sidhani kama kuna kuonana tena hapo. Labda ni majaliwa ya Mungu.
Kuonana kupo, milima peke yake ndio kutana. Mimi nitarejea. Na imani hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Sawa sawa. Nadhani huu niombee tu safari njema huko niendapo. Nifanye kazi salama basi.
Sawa, haina shida. Mimi nakutakia safari njema.
Haya, nashukuru.
Sawa.